Na mambo ya uchaguzi. Huyu wa kwenu hapa mnamwita Jua Kali, yule nyumbani kwao Kilombero ni wa Kilombero, niwaambieni, wanamwita mtoto wa laana. Mtoto wa nini? Mtoto wa laana. Yule mtoto wa laana alichaguliwa na wananchi wa Kilombero kuwa mbunge wa Chadema. Ili atangazwe mbunge, wananchi walilazimika kuchoma moto mahakama ya wilaya ya Kilombero ili Jua Kali atangazwe mbunge, vinginevyo asingetangazwa. Na CCM akawa mbunge wa Chadema, wakamtengenezea kesi kumfuta ubunge. Nikaenda nikakaa karibu miezi mitatu na mtetea asinyang'anywe ubunge, tukashinda kesi. Wakamtengenezea kesi ya uongo ya jinai, wakamfunga jela. Huyu mtoto wa laana huyu Kisii huyu akafungwa jela miezi 6, akapelekwa gereza la Ukonga Dar es Salaam. Nikaenda mimi kumkatia rufaa, kumtetea mahakamani, tukamtoa gerezani. Halafu miezi michache baadaye akajiunga na CCM. Mtoto wa laana. Wanapopita pita hapa, anapojipitisha pitisha hapa, mwambieni wewe ni mtoto wa laana. Sasa tusiwaruhusu tena watoto wa laana kama yeye wasimamie tena chaguzi zetu. Sasa ndugu zangu, tumesema tunataka mabadiliko. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, maana yake ni kwamba wasipokubali kuwaondoa hawa watu wanaohujumu uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Nyie watu wa Kirando, kwa msimamo wenu tu, mkikinukisha hapa uchaguzi utafanyika? Utafanyika hapa? Sasa tunahitaji msimamo wa aina hii, tunauhitaji nchi nzima. Kirando peke yake haitatosha. Tunahitaji Kirando isambae nchi nzima. Tuambie wananchi kwamba hatutaki tena kuchezewa kwenye uchaguzi na CCM na watu wao. Kama hawataki mabadiliko, tuwaambie hamtafanya uchaguzi. Kinuke nchi nzima. Kikinuka nchi nzima tutapata mageuzi. Kikinuka nchi nzima watakubali kubadilisha utaratibu wote wa uchaguzi. Halafu tutaenda kwenye uchaguzi. Nchi haitakimbia. Nchi haitakimbia. Kwa wao wanaosema kwamba oh, sasa itakuwaje? Tusipoenda uchaguzi. Kwani chaguzi zitaisha? Tutengeneze mazingira bora ya chaguzi ili tunapoenda kwenye uchaguzi twende tukijua kwamba tukipiga kura, kura zetu zitahesabiwa kwa haki. Tukichagua viongozi tujue kwamba viongozi tuliowachagua watatangazwa kwa haki. Tutengeneze mazingira ya chaguzi za haki, chaguzi zilizo huru, chaguzi zinazokubalika kwa wananchi. Huu utaratibu wa kila mwaka wa uchaguzi, tunazika watu, tunatoa watoto wetu makafara ili CCM aendelee kubaki madarakani. Huu utaratibu lazima tuumalize, na tuumalize mwaka huu. Kwenye hii, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mnanipata Kirando? Kazi hii ni kubwa sana. Sisi tumejitolea kuifanya na tutapeleka ujumbe huu nchi nzima. Mwenye kutusikia atusikie, mwenye kutuunga mkono atuunge mkono. Na mimi sina shaka hapa Kirando, sina shaka kabisa, Kwenye Nkasi hii, kwenye Kirando hii, sina shaka kabisa kwamba wote mtatuunga mkono. Basi hili jambo ni jambo letu wote, linawahusu hawa mapolisi vile vile, linawahusu viongozi wetu wa kidini. Ndio maana tuna Askofu Mwamakula hapa, na tuwaambie na mapadre wetu na mashehe wetu na wachungaji wetu na maaskofu wetu, tuwaambie na hili linawahusu vile vile, msinyamaze. Nchi nzima iamke, tuwe na chaguzi za haki, sawa sawa. Huu ndio ujumbe wetu mkuu kwenye ziara yangu kanda ya Nyasa. Niwapongezeni kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Tuna chama. Hao wanaosema oh, tusipoenda kwenye uchaguzi chama kitakufa, yaani nyie watu wa Kirando, yaani nyie ndio mtaenda Chauma. Maanake nasikia oh, Chauma sijui nini. Yaani nyie mtaenda Chauma, nyie mtaenda CCM. Chama kitakufaje? Chama kitakufaje kwa kudai haki? Kwa hawa wanaosema oh, chama kitaangamia, tuwaambie chama kinachodai haki kitaishi milele, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki, au sio? Na haki huinua taifa, au sio? Kwa ndugu zangu, ujumbe ni huo, na nawashukuruni sana kwa kuja kwa wingi wenu, nawashukuruni kwa kutusubiri muda wote huu. Sasa la mwisho, ili tukapumzike, na mimi nimechoka na watu wangu. La mwisho, hii kazi hii inahitaji kila mmoja wetu ajitolee, au nakosea? Hivi vyombo vya matangazo vinahitaji kulipiwa, au nakosea? Haya magari mpaka yaje Kirando na barabara ndio hiyo ya CCM yanahitaji mafuta, na mafuta yanahitaji yalipiwe, au nakosea? Na sisi tunaotembea kwenye hii kazi ya kujitolea tunahitaji kunywa maji, au nakosea? Tunaomba mjitolee, tujitolee wote, kila mtu aweke baraka yake, kila mtu aweke shilingi 10 yake, aseme na mimi nimo, na mimi nimo. Tunasema kila mtu tutengeneze nini? Tone tone. Si mnafahamu tone? Tone moja litakulisha chakula. Yakiwa matone mengi yanatengeneza wingu, linatengeneza mvua, mvua inatengeneza mito, inajaza ziwa, tunavua samaki, tunapata chakula. Au nasema uongo? Kwa hiyo na hilo tone lako la shilingi 10, la shilingi 100, la shilingi 1000, ukilitoa mkawa wengi, yakawa matone mengi, tutatengeneza mvua, tutatengeneza mafuriko yatakayoiondoa CCM madarakani. Mnaonaje kwenye hilo? Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni na nyie kila mmoja wenu atoe tone lake, sawa? Mnanipata? Sasa nitangaze namba ambayo unaweza na wewe kuchangia tone lako, sawa sawa?